Basi ndugu, naomba niwakaribisheni katika kipindi chetu ambacho siku ya leo tutakuwa tunaongelea kuhusiana na mpango wa uzazi wa sasa, ili kusudi tuweze kupata kuona kwamba ni madhara gani yanayotokana na mpango wa uzazi wa kisasa. Na kabla hatujaendelea, ningependa kwanza tuweze kumwomba Mungu ili kusudi aweze kuwa pamoja nasi. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu anayetupenda, wasaa huu tunakuja mbele ya uso wako tukinyenyekea tukiwa na wingi wa shukrani. Tunaomba uweze kutenda pamoja kulingana na mapenzi yako, na tunapoenda kuanza kipindi hiki, Mungu wetu uweze kuwa pamoja nasi. Kambariki msikilizaji na mtazamaji pia, ili kusudi aweze kuwa na nafasi nzuri ya kusikiliza maneno yako na aweze kuwa ya kumsaidia katika maisha haya. Nami ninapoenda kuzungumza na watoto wako, naomba uweze kuwa pamoja nami na unisaidie ili maneno nitakayotumia niweze kutumia hekima inayotokana na wewe na niweze kunena kulingana na Roho wako atakavyoniongoza. Naomba nikijua kwamba utakuwa nami hadi mwisho, na ni katika jina la Yesu nimeomba. Amina. Basi anayezungumza nanyi hapa majina ni yale yale, naitwa James Msafiri, na siku ya leo ningependa niwaletee kipindi ambacho tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na madhara yanayosababishwa na mpango wa uzazi. Na jambo la kwanza kabisa ambalo tutaangazia, ningependa niseme kabla ya mambo yote, kwanza mpango wa uzazi, tunaposikia neno hilo ni kwenda kinyume na mpango wa Mungu. Kwa sababu Mungu anasema kwamba alipomuumba mwanadamu pale mwanzo, alimuumba mtu mume na mtu mke. Akamuumba Adamu, alafu baadaye akamfanyia msaidizi ambaye tunaona alikuwa anaitwa Hawa. Na alipowaumba Mungu akawabarikia na akawaweka katika lile shamba la Edeni, na kulingana na mjibu wa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, Biblia inasema kwamba, nitasoma kama inavyosomeka, inasema hivi: Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Basi kulingana na mjibu wa neno la Mungu inatuonesha kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimbarikia na akampa uwezo na akamwambia kwamba zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kwa hiyo ningependa niseme kwamba mpango wa kupanga uzazi sio matakwa ya Mungu na wala sio malengo ya Mungu kabisa na wala sio mpango wa Mungu. Ni kumaanisha kwamba kama sio mpango wa Mungu basi itakuwa imeletwa na shetani, na bila shaka utakuwa ni mpango wa shetani, kwa maana Mungu alipomuumba mwanadamu na akampa msaidizi, alitegemea kwamba waweze kuzaana na waweze kuongezeka na wajaze nchi, kwa sababu Mungu alipoumba alimuumba mtu mmoja ambaye ni Adamu. Baadaye akatoa nyama yake, basi akamtengenezea na mwanamke. Na kuanzia hapo, tangia kipindi kile tunaona Mungu hakuanza kuumba tena kwa kutumia udongo, bali aliwapa wanadamu nafasi hiyo ya kuumba ama ya kuendeleza uumbaji wake kwa namna ambayo mwanadamu anapokutana na mwanadamu mwenzake au mwanamke anapokutana na mwanamume, wanaunganisha mbegu. Kutokana na zile mbegu basi wanatengeneza mtoto, na kwa njia hiyo wanasaidia Mungu katika kuendeleza kazi ya uumbaji. Lakini tunaona mpango wa shetani ni kuvuruga mpango wa Mungu ama ni kupindua serikali ya Mungu na kwenda kinyume na matakwa ya Mungu. Ndio maana shetani anataka kuingilia jambo hili ili kusudi aweze kuharibu mpango wa Mungu wa uumbaji. Kwa sababu kupata watoto, Biblia inasema kwamba ni mibaraka kutoka kwa Mungu ama ni zawadi ambayo tunaipata kutoka kwa Mungu, kwa sababu kama vile mtu anavyofanya kazi huwa anategemea kupata faida kwake. Nasi tunapofanya kazi ya mapenzi ama katika tendo la ndoa, unapohusiana na mwenzako katika tendo la ndoa, bila shaka unategemea kuwa na faida. Kwa hiyo faida tunayopata kutokana na mahusiano ni kupata watoto, na hakuna mtu ambaye anafanya kazi asitegemea kupata na faida juu yake. Kwa hiyo nasi faida tunayopata kupitia tendo la ndoa au kupitia mahusiano ni kwamba mnapopatana na mwenzi wako, mnaungana, mnakuwa kitu kimoja. Baadaye katika furaha yenu ya ndoa, Faida yake ama zawadi mnayopewa na Mungu ni kwamba anawabarikia na watoto. Lakini unaona shetani anataka kuvuruga mpango huu kwamba watu wanataka kufanya mapenzi, wanataka kufanya tendo la ndoa, lakini hawataki faida inayotokana na matendo haya. Unaona? Kumaanisha kwamba shetani ameshatawala akili za wanadamu na ameshaingilia kabisa mpango wa Mungu. Ndio maana unaona watu wanataka kwenda kinyume na jambo hili. Basi ningependa tusome fungu lile la Zaburi. Zaburi ni 127, mstari wake ni wa 3. Zaburi 100, kitabu cha Zaburi sura yake ni ya 127. Biblia inasema kwamba mstari wa 3 nitasoma. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Biblia inasema kwamba uzao ama wana, uzao wa tumbo ni thawabu, na wana ndio urithi wa Bwana ambao amewaridhia wanadamu. Kwa hivyo anaendelea kusema kwamba ndio maana nimetangulia kusema watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, na unapoungana na mwenzi wako mnapatana, na katika furaha yenu ya ndoa mnabarikiwa na watoto. Kwa hiyo watoto kwa njia nyingine tunaweza tukasema ni mibaraka kutoka kwa Mungu. Lakini sasa kama utachukia mibaraka ya Mungu, faida ya kufanya tendo la ndoa ni nini? Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba kama hutaki kupata watoto, basi achana na tendo la ndoa. Unaona? Lakini watu hawataki kusikia mambo haya. Kitabu kingine ni Zaburi hiyo hiyo 128 mstari wake ni wa 3. 128 mstari ni wa 3. Biblia naye inasema mke atakuwa kama mzabibu uzao, atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakilizunguka meza yako. Unaona? Kwa hiyo baada ya kupata mke, kinachofuata basi ama kile ambacho tunasema ni familia, kinachotengeneza familia ni mume, mke na watoto. Kwa hiyo ndio maana unaona shetani anataka kuingilia jambo hili, na ndio maana unasikia sasa hivi wamepitisha kwamba kuna ndoa ya jinsia moja, mwanaume anamuoa mwanaume mwenzake ili wasipate watoto. Unaona, mwanamke pia anamuoa mwanamke mwenzake. Huu ni mpango wa shetani kabisa. Kwa sababu hawataki kuzaa waongezeke wakainjaze nchi. Ndio maana wanasema kwamba hata mwanaume pia ana ruhusa ya kumuoa mwanaume mwenzake. Haya ni malengo ya shetani, ni mpango wa shetani kabisa. Unaona? Kwa hiyo jambo la pili tumepata kuona kwamba watoto ni mibaraka kutoka kwa Mungu na ni zawadi ambayo anatupa baada ya kuunganika na kutengeneza familia. Basi tunategemea kupata watoto. Lakini naona wanadamu wameweka jitihada zao kupambana na jambo hili. Wakati wengine kuna wanaotafuta mtoto na hawapati, wengine nao wanang'ang'ana kutafuta njia ya kuzuia wasipate watoto, kitu ambacho ni hatari sana. Ni kama vile watu wamechanganyikiwa, na mtu akikosa mtoto anaanza kulalamika, mbona Mungu umeninyima mtoto? Kwani nimemkosea Mungu nini? Wakati mwingine kuna anayefanya mauaji. Mtu anayepanga uzazi, anayetafuta kuzuia asipate mtoto, ni kama yule anayepata mimba na kufanya abortion ama kuavya mimba. Hilo ni sawa. Kwa hiyo hapo tunapofanya jambo hili tujue kabisa tunapingana na mpango wa Mungu na maandiko. Na ujue tunapopingana na maandiko au tunapoenda kinyume na mpango wa Mungu, kinachofuata basi ni adhabu. Na ndiyo maana nimeleta somo hili ili kama ulikuwa hujui uweze kulijua hili, na baada ya kujua kama utafanya marekebisho basi ni sawa. Na basi hata kama utafanya, bora tu umesikia, hautakuwa na udhuru. Ningependa tuendelee. Jambo lingine la tatu, tunashauriwa kwamba ili jambo Mungu analichukia na sio mapenzi yake kabisa, na wala apendezwi na jambo hili. Jambo la tatu ambalo ningependa tuweze kunizungumzia ni kwamba kuna mtu ambaye alifanya kitu hiki ama kitendo hiki cha kupanga uzazi ama kuzuia asipate watoto, lakini baadaye madhara yake Mungu aliweza kumuangamiza.
Na aliweza kuuawa na Mungu. Ningependa tuangalie mfano huu kwenye sura ya 38 mstari wake ni wa 9 kitabu cha Mwanzo. Kwani Mungu anasema nini? Kuna mtu mmoja alifanya jambo hili na wala halikumpendeza Mungu. Ndio maana nataka niwashauri siku ya leo, hata na nyinyi mnapofanya maamuzi hayo, mjue kwamba mtakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Ningependa tusome fungu hili. 38 kitabu cha Mwanzo sura ya 9. Biblia inasema nini? Kuna jamaa mmoja alikuwa na mwanamke, na alipoaga dunia ndugu zake ama ndugu yake akamrithi yule mke wake. Na baada ya kumrithi basi yule ndugu naye akafa. Yule mke akabaki tena. Baada ya kubaki ndugu yake naye pia aliyemfuata ambaye alikuwa anaitwa Onani akashauriwa kwamba aweze kumrithi mke wa ndugu yake ili ampatie watoto ili uzao wa ndugu yake usipotee ama usifutike. Onani naye alipoambiwa hivyo akafanya jambo ambalo lilikuwa machukizo sana mbele za Mungu. Kwani alifanya nini? Ningependa tusome fungu hili. Ni fungu la 38 sura yake na mstari ule ni wa 9. Inasema Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Unasikia? Akajua kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye akamwagia chini asimpe nduguye uzao. Unaona? Akafanya nini? Alipoingia kwa mke wa ndugu yake akamwagia chini asimpe nduguye uzao. Jambo ambalo lilikuwa mbaya sana machoni pa Mungu. Huyu jamaa anayeitwa Onani, baada ya kuambiwa kwamba amrithi mke wa ndugu yake ili ampatie uzao, alipojua kwamba ule uzao utakaopatikana utakuwa wa kwake, basi alipoenda kumuingilia mke wa ndugu yake alimwagia mbegu chini. Unaona? Hii ilikuwa njia mojawapo ya kufanya mpango wa uzazi. Akajua kwamba atumie mbinu mwafaka ili kusudi asiweze kumwachia yule mke mbegu ili asiweze kupata watoto. Ikawaje? Wacha tuendelee. Biblia inasema hivi, neno hili alilolifanya likawa mbaya ama likawa mbaya machoni pa Bwana, basi akamuua yeye naye. Unaona? Wale ndugu waliotangulia na wao pia waliuliwa. Na huyu naye ndugu pia akafanya jambo ambalo lilikuwa machukizo mbele za Bwana wake, naye pia Bwana akamuua. Unaona? Kwa hiyo pointi ambayo nilikuwa nataka tuangalie hapa ni kwamba jambo la kumwagia mbegu chini ili mwanamke asipate mtoto ni jambo ambalo Mungu hapendezwi nalo kabisa. Na kuna wanaume pia wengine huwa wanafanya hivyo hata leo. Kwa sababu hawataki kupata mtoto, wanaona njia nzuri ya kuepukana na jambo hili ni kumwagia mbegu chini wanapokutana na wenzi wao. Jambo la kwanza kabisa hapo unamuumiza mwenzio na unamfanya akose raha kabisa ya tendo hili. Na unapoendelea kufanya hivyo, madhara yake yanakuwa ni nini? Mwanzo wa siku unajikuta kwamba ukiendelea kumwagia mbegu chini ama kufanya kile kitu ambacho tunaita ni masturbation. Wengine huwa wanafanya masturbation. Baada ya kusikia wana hamu ya tendo la ndoa na wanakosa mtu wa kufanya naye, wanafanya kitu ambacho tunaita masturbation ama kujichua na njia nyingine. Unaona? Na kila kitendo huwa kinaathiri maisha yako ya baadaye. Hata kama wewe ni kijana hujaoa na unafanya hivyo, ni heri ukaacha mapema, kwa sababu hilo jambo linaathiri maisha yako ya baadaye. Hata utakapooa unajikuta kwamba hauwezi kufanya tendo la ndoa vizuri. Unaona? Mpaka wengine wanaingia katika hali ya kuwa na migogoro katika ndoa kwa sababu ya kushindwa kufanya mapenzi na wenzi wao. Inafikia hatua mpaka mkeo umridhishi, hatima yake anakuacha, anaenda kwa mwingine kwa sababu ya kufanya tendo hili. Na hata lile tendo la kumwagia chini ukizoea linakupelekea hapo. Unajikuta kwamba mwisho wa siku unashindwa kufanya mapenzi vizuri, ama unashindwa kutunza zile mbegu. Unaingia tu, unapomwingilia mke unajikuta umeachia hata bila kutarajia. Huo ni ugonjwa unaosababishwa na hiyo njia ama mbinu ambayo mnasema ni ya kupanga uzazi. Kwa hilo jambo sio nzuri machoni pa Mungu. Hilo ni jambo la tatu. Ningependa tuweze kuangalia jambo la nne pia ambalo linahusiana pia na mpango wa uzazi. Hili jambo lilianzishwa na nani? Ningependa niwape taarifa moja tu, pengine hamkuwa mnajua. Hili jambo la mpango wa uzazi halijaanza leo, lilianza zamani. Hili jambo Wana wa Israeli walipoenda kule Misri, hawakuwa wanaelekea utumwani ama hawakuwa wanaenda mateka. Lakini walikuwa wameenda kule Misri kutafuta chakula kwa sababu nchi yote ilikuwa na njaa kipindi kile. Na ulikuwa ni wakati Yusufu alikuwa amenunuliwa kule Misri. Lakini baadaye Mungu akafanya mambo yake, Yusufu akajikuta ndiye mfalme kule na akainuliwa sana. Akawa ndiye msimamizi wa mambo yote ya mfalme. Sasa wana wa Israeli walipoenda kule, hawakuwa wanaenda kwa ajili ya kwenda mateka, walikuwa wanaenda kule kupata chakula. Lakini walipoenda kule wakapewa sehemu moja ambayo ilikuwa ni nzuri sana, ilikuwa inaitwa sehemu ya Gosheni. Wakaenda kukaa kule. Na ni sehemu ambayo ilikuwa yenye rutuba sana. Walipoelekea kule sasa, wana wa Israeli walikuwa na tabia moja. Walikuwa wanapenda kusaana sana. Sasa walipoenda kule wakaanza kusaana, wakawa wengi mno. Sasa ikafikia hatua mfalme akaona hao watu wanaenda mbali sana, pengine watakuja kuwa wengi kuliko sisi na watutawale. Ikafikia kipindi ambacho baba yake Yusufu ambaye anaitwa Yakobo alifariki dunia, na alikuwa amesema kwamba mifupa yake isibakie kule Misri, ipelekwe mpaka moja kwa moja mpaka Kanani. Basi wakamchukua wakampeleka kule. Baada ya kurudi, yule Farao ambaye alikuwa wanajuana na Yusufu naye alikuwa amefariki pia. Wakamkuta ni mwingine ambaye ndiye kiongozi pale. Sasa ikawa naye hawajui. Sasa alipoona wana wa Israeli wameanza kuongezeka sana, tusome. Ningependa tusome, tusije tukaongea sana. Ni kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza. Ningependa tuanzie ule mstari wa 7. Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya kwanza, ningependa tuanzie mstari wa 7. Inasema, na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana, unaona, na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu. Sasa hili fungu linatuonesha kwamba wana wa Israeli walipokuwa wanazidi kuongezeka na kuzaana sana, wakazidi kuwa wengi na wakapata nguvu, kumaanisha kwamba kumbe watu wakiwa wengi wanakuwa nguvu, wanakuwa na nguvu nyingi. Kwa kadri mnavyozidi kuwa wengi ndivyo mnaendelea kuwa na nguvu nyingi. Sasa hili jambo likampelekea mfalme wa Misri akaogopa sana. Pengine hao watu wakianza kuwa wengi hivi watatutawala. Unaona? Inaendelea kusema, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri aliyemjua Yusufu, asiyemjua Yusufu zamani. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Unaona? Sasa mfalme akafikiria, akaangalia, hey, jamani, hawa watu jinsi kwa kadri wanavyoendelea kuzaana ndivyo wanavyoendelea kuwa wengi. Sasa akasema kwamba hawa watu wamekuwa wengi mno, na angalieni wana wa Israeli wamekuwa wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Akasema haya, na tuwatendee kwa akili. Sasa hii akili hii, kuwatendea kwa akili, hii akili ndiyo inayotumika mpaka sasa hivi. Farao wa kipindi kile amefufuka tena. Amekuja Farao tena mwingine. Kuna Farao wa kipindi chetu hiki. Anasema sasa, Farao wa sasa hivi anasema kulingana na jinsi watu wanavyokuwa wengi, inabidi sasa hili jambo tulitenda kwa akili. Sasa ile akili ambayo inatenda sasa hivi, mzungu ameona ni vizuri tulete njia mbadala ya kupanga uzazi, kwa sababu watu wamezidi kuwa wengi mno. Hebu tusikie. Haya, na tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka tena. Ikitokea vita, wao na wao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Unaona? Kumbe sababu ya kusema kwamba tuwatendee kwa akili ama kuleta mbinu mpya ya kupunguza watu ni kwamba watu wakiungana wakiwa wengi wanaweza wakaungana na adui zao wakawashinda. Lakini sasa wakati wetu huu watu wakiwa wengi, ni kumaanisha na watu wa Mungu pia nao watakuwa wengi, na wanaweza pia wakapigana vita, wakafanya mpango, wakaenda kinyume na shetani. Kwa hivyo shetani anaona kwamba wakianza kuwa wengi wanaweza kushauriana na kushikamana Na wanaweza kwenda kinyume na mapenzi yake. Na ni kitu ambacho kabisa shetani hapendezwi nacho. Unaona? Ndio maana Farao wa sasa hivi naye ameinuka, amesema hili jambo tuliangalie tena kwa akili. Sasa ile akili ambayo Farao wa sasa ameleta ni kuleta njia za mpango wa uzazi, kutumia vidonge, sindano, sijui na kitanzi na kadhalika, mambo kama hayo. Tutaenda kuangalia madhara yake kiafya. Nikwambia ndugu yangu, na huwa ninawaambia kila siku kwamba tunapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu au tunapokiuka mipango ya Mungu huwa tunajiangamiza wenyewe. Huwezi ukaenda kinyume na mpango wa Mungu na uweze kuwa salama. Hapana, haitotokea kama na wala haitatokea. Tunapovuruga mpango wa Mungu ni kumaanisha kwamba tumejivuruga sisi wenyewe, kwa sababu hakuna kitu ambacho Mungu alifanya ama ambacho aliumba kwa mwanadamu ambacho hakikuwa na maana ama hakikuwa sahihi, ili na sisi tuje tuanze kumrekebisha. Mungu aliposema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi, watu nao wakasema kwamba hakuna. Hiyo ni tabia ya shetani kupingana na mapenzi ya Mungu. Mungu anaposema fanyeni hiki, anasema msifanye hicho. Akisema hakika mtakufa, shetani naye analeta anasema kwamba hakika hamtakufa. Mungu amesema zaeni, shetani amesema kwamba msizae, punguzeni watu. Kwa hiyo watu wanaleta dhana nyingine, wanasema kwamba siwezi nikapata watoto ambao sitaweza kuwalea, ama wakiwa wengi watatoa chakula wapi au wataenda kukaa wapi? Mungu anasema ndiye anayelea watoto. Na riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa mtu. Usije ukadanganya ukaambiwa kwamba ukipata watoto wengi eti watateseka au watakufa njaa. Hakuna. Na swali ni kwamba kile unachokula sasa hivi ama pale ulipo kwa sasa, aliyekupangia nani? Ama ulitafuta ukiwa wapi? Na nipende kusema jambo moja kwamba mtoto yeyote anapozaliwa Mungu anakuwa na mpango na maisha yake. Na kila binadamu duniani, hakuna binadamu aliyeko duniani ambaye Mungu hajui mipango yake ama hajui maisha yake yakoje. Ndio maana Mungu anasema tusisumbukie mambo ya kesho, tuyaachie Mungu. Na tukipata kula na kunywa na kuvaa, basi tutosheke na jambo hilo. Basi kwa hiyo ile jambo mfalme wa Misri akasema watende jambo kwa akili, kwa sababu watu wanavyozidi kuwa wengi wanapata nguvu na wanaweza wakatutawala. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikitokea vita wao na wao, wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakawaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Jambo la kwanza ambalo ilikuwa mbinu ya Farao na ambayo alikuwa anaiita akili ni kwamba ni kuwatesa watu wa Mungu. Unaona? Watu wa Mungu walikuwa wateswe, wakaanza kuteswa kule Misri, ikawa basi hawana nguvu tena. Wakaanza kuwatesa na kuwatwika mizigo mingi mikubwa. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithomu na Ramesesi. Lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Unaona mbinu ambayo Farao ameileta kwamba ndio itakayomsaidia kutesa watu wa Mungu ili wasiongezeke ama wasiweze kusaana. Kumbe naye Mungu akabadilisha njia hiyo, ikawa kwa kadri wanavyoendelea kuteswa ndivyo wanavyozidi kuwa wengi. Unaona? Shetani kamwe hawezi akafaulu kumshinda Mungu. Akileta mbinu hii, Mungu naye anajua hiyo mbinu hata kabla. Kwa hivyo, kwa kadri walivyoendelea kuteswa, Mungu naye akawabarikia wakaendelea kuwa wengi. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali, na kila namna ya kazi ya mashamba. Kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Kisa mfalme wa Misri akasema, na wasalisha Waibrania ama wasalishaji wa Waibrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, Wakati msalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wasalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakahifadhi hai wale wanaume. Unaona? Sasa jambo ambalo ningependa tuliangalia hapa ni kwamba mbinu ya kupunguza idadi ya watu kama ilivyokuwa nia ya mfalme wa Misri, ndiyo nia pia ya Farao wa sasa. Farao wa kipindi kile cha Misri alikuwa na nia ya kuangamiza watu au kupunguza idadi ya watu. Hakuwa na nia ya kupunguza idadi ya wanawake, hapana. Nia yake ilikuwa ni kwamba ni kupunguza wanaume tu. Na ndiyo maana alipoona hii njia ya kutesa watu imeshindikana, akaamua kwamba, akasema wale wasalisaji ambao walikuwa wanasalisha wanawake wa Kiebrania, akawaambia muonapo ya kwamba mwanamke anapata mtoto wa kiume muweni, lakini akiwa ni mwanamke basi mwacheni akaishi. Na ndivyo ilivyo mpaka sasa hivi. Ndio maana unaona njia zilipoletwa hizi za mpango wa uzazi, ukienda pale hospitalini maternity utakuta kwamba kama wamezaliwa watoto 10, mmoja ni wa kiume au wengine wote ni wanawake. Hii ndio mbinu ya shetani na ndio mpango wa shetani kuangamiza wanaume duniani ili wanawake wabaki ndio kusema. Na niwaambie kitu kimoja, dunia ya kwanza tangia mwanzo, wakati Mungu alimuumba mwanadamu, tangia mwanzo Adam alipinduliwa na mwanamke, ndiye aliyepelekea dunia ya sasa kuwa katika mateka ya shetani. Na mpaka sasa hivi bado tu shetani anaendeleza ile mbinu yake ama mpango wake wa kumfanya mwanamke atawale dunia hii. Na ili mwanamke aweze kutawala katika dunia ni lazima idadi ya wanaume iweze kudhibitiwa. Wanaume wakipungua ama ikiwa ndogo sana idadi yao, basi ina maana pia wanawake watakuwa na nafasi ya kutawala. Na ndiyo maana umeona zimeletwa njia za mpango wa uzazi. Hizi njia za mpango wa uzazi lengo lake ni kupunguza idadi ya wanaume na si vinginevyo. Asikudanganye mtu. Na ndiyo maana unaona wanawake wanapotumia hizi njia za uzazi, wanaoumia sana ni wanaume. Unaona uchumi umeharibika, watu hatuna chakula cha kutosha, vyakula tunavyotumia sasa hivi vyenyewe vimeingiliwa, ni vya kemikali. Vyakula vingine tunaletewa GMO, chakula ambacho hakiwezi kikampa mwanadamu nguvu yoyote. Wakati tumekosa chakula cha kutosha, shetani naye ameleta mbinu nyingine pia. Ukiponea hapa anakuteka pale mbeleni. Ametufinya kwa mambo ya chakula, hatupati nguvu katika mwili. Bado kando na hilo, ameona ni vizuri kwamba hilo halitoshi, ameleta njia nyingine ya kuchomekea sindano katika mwili wa binadamu na kuweka ndani yake sumu ambayo ni kemikali inayoathiri homoni za mwanaume na mwanamke pia, lakini anayeumia sana ni mwanaume. Watu wengine ama wanaume wengine hawajui jambo hili, wanafikiria kwamba mwanamke anapotumia zile mbinu za mpango wa uzazi anafikiria yeye hawezi akaumia kwa sababu hajazitumia. Ni jambo ambalo sio hivyo. Kama mke wako anatumia hizo mbinu, njia za mpango wa uzazi, usijidanganye kwamba utakuwa salama. Akitumia mwanamke, ujue na wewe pia unaathirika kwa njia moja ama ile nyingine. Vinginevyo pengine ukae kando na yeye kama hutaki kuathiriwa. Hilo ni jambo la nne ambalo tumezungumzia. Tumeona hiyo mbinu ya kupanga uzazi ama ya kupunguza idadi ya watu ilianzishwa na mfalme Farao, mfalme ambaye ni wa Misri. Na tumeona katika kipindi chetu pia Farao wa pili ameweza kuinuka tena na ameanza zile mbinu zake za kupunguza idadi ya watu, na anatumia akili sana. Ndio maana amesema kwamba ili tusiwe na watoto wengi ambao hatuwezi kuwalea, ni vizuri tukafanya mpango. Sasa mpango ambao tunaambiwa tufanye ni kutia sumu ndani ya miili yetu. Wanawake wengine tu wanatumia, lakini hawajui inaenda kufanya nini katika miili yao. Wanatumia tu.
Anasema tu inanisaidia nisipate watoto. Sawa sawa, itakusaidia lakini baadaye mwisho wa siku utakuja kulia. Kwa hivyo tumeweza kuona hapo kinachopiganwa nacho ni kupunguza idadi ya wanaume duniani. Hiyo ndio siri kubwa na ambayo siwezi nikaikosa kuisema. Ni kupigana au kupunguza idadi ya wanaume duniani ili shetani aweze kutawala dunia hii na kuiteka. Kwa sababu anajua dunia ikiwa na wanawake wengi kutawala itakuwa ni rahisi sana. Na ndio maana hata katika Mwanzo shetani hakuenda kwa Adamu moja kwa moja, hapana. Alienda indirect, alipitia kwa Hawa. Na hata sasa hivi ndio maana anataka apunguze idadi ya wanaume ili kusudi aweze kupitia kwa mwanamke aweze kutawala dunia. Na ndio maana mwanamke ameanza kuinuliwa pole pole, mdogo mdogo, mpaka mwisho wa siku utakuta kwamba mwanamke ndiye anayetawala. Na mwanamke akitawala, ujue shetani amepata nafasi ya kutawala. Huo ndio ukweli. Twende kwa sasa tuangalie jambo la tano. Jambo la tano, mwanamke anayepofanya ama anapotumia hiyo njia ya mpango wa uzazi, ina maana kwamba ameanza kuunga mkono mpango wa kando. Kwa sababu nini? Sababu ya kusema hivi ni kwamba, na simaanishi ambaye ametumia kuwa ana mpango wa kando, hapana, sisemi hivyo, lakini nasema kwamba ni njia moja ya kuhalalisha mpango wa kando ama ya kuunga mkono mpango wa kando ama ya kuruhusu mpango wa kando kupata nafasi. Kwa sababu gani? Mwanamke anapotumia hizi mbinu huwa hana hofu yoyote, huwa anajiamini kwamba hawezi akapata mimba. Kwa hivyo hata akitaka kutembea na mke na mume wa mtu au na mtu mwingine kando na mume wake, anakuwa huru, kwa sababu hata akitembea naye hawezi akapewa ujauzito. Na kama utapewa ujauzito, basi ni kumaanisha kwamba hakuna mtu yeyote atakayegundua kama umetoka nje ya ndoa yako. Hapo ndo kuna siri. Kwa hivyo mwanamke anapotumia hiyo njia anaweza akawa ana mpango wa kando na mwanamume asijue, kwa sababu hiyo ni kama kula na kupangusa mdomo. Basi unaona? Kwa sababu hakuna alama yoyote utakayoona ujue kwamba hii ni dalili ya kuashiria kwamba mke wangu alikuwa na mpango wa kando au mke wangu alikuwa na mwanaume mwingine kando na mimi. Huwezi ukatambua kabisa. Na ndiyo maana kwa ushauri wangu mimi nasema kwamba anayeruhusiwa kutumia ama ambaye anafaa kabisa, kama mnaona ni vizuri kutumia, anayefaa kutumia hii njia ni yule ambaye hana mume. Anakaa na wanaume wote. Kwa mfano kama wale wanafanya kazi ya kufanya biashara kimapenzi, hao wanaweza wakatumia hiyo kwa sababu ni biashara yao na hawataki watoto, wanaaja tu na hela. Sasa wewe ndugu yangu umeolewa, njia za mpango wa uzazi ni nini? Una mume ambaye utamuita baba watoto. Sasa wasiwasi ni wa nini? Wakati atakayekupa mimba ni huyo huyo tu, atakayelea mtoto ni huyo huyo tu. Sasa upangaji wa uzazi ni wa nini? Kama hamtaki watoto wengine ama hamtaki watoto wengi, si mkae chini mkakaa mkazungumza mkashauriana kwamba ndugu yangu, naomba tufanye hivi na hivi na hivi. Basi njia moja tu ni ya kujizuia basi, ama kuwa na kiasi. Ndio maana nasema kwamba hii huenda ni njia mojawapo ya kuruhusu mpango wa kando au ya kwenda kinyume ama nje ya ndoa yako. Hilo ni jambo la tano. Ningependa twende moja kwa moja kwa sababu ya muda, tuingie kwenye madhara yake. Mwanamke sasa anapotumia hiyo njia ya mpango wa uzazi, madhara yake ni nini kiafya? Au mwanamke anapokuwa na mwanaume akiwa ametumia hizo njia za mpango wa uzazi, mume wake, madhara yake ni nini kwa mume wake? Moja kwa moja sasa tuweze kuangalia. Jambo la kwanza, madhara ya huu mpango wa uzazi kwa mwanamke anapotumia, madhara yake kiafya ni nini? Jambo la kwanza, madhara yake kiafya, ama tunaanza na mwanaume.
Tuanze na mwanaume. Jambo la kwanza kwa mwanaume, kama unakaa unaishi na mke wako na ametumia hizi njia za mpango wa uzazi, madhara ya kwanza kabisa inakuathiri kiafya ya mwili na afya ya kimawazo pia. Inakuathiri psychologically, kwa sababu ukiwa unatembea na mwanamke ambaye ametumia hizi sindano ama hizi njia za mpango wa uzazi, kwa sababu kuna kemikali inaingia katika mwili wa binadamu ama mwili wa mwanamke kwa kutumia hizi sindano ama tembe au njia yoyote ile ambayo anatumia, zile dawa zina tabia moja, zina kemikali na ambayo ile kemikali kazi yake watu wengi hawajui. Ile kemikali inapoingia katika mwili wa binadamu inaenda kufanya kazi ya kuua. Inaua zile homoni na pili inaangamiza mbegu za kiume pamoja na mbegu za kike. Zinakosa nguvu ya kuzalisha ama inakuwa haina fertility. Iwezi kufanya fertilization. Zinakuwa hazina fertile. Kwa hivyo haziwezi kufanya jambo lolote. Kwa hivyo mbegu ya mwanamke inapokutana na mwanaume inakuwa haina nguvu ya kuzalisha. Kwa hivyo na katika njia hiyo basi ile sumu nayo inaingia katika njia katika mwanamke ndani ya mwanaume kupitia njia ya kufanya tendo la ndoa au kupitia ile mishipa ya kutoa mbegu. Kwa hiyo inapoingia kwa njia hiyo inakuathiri mpaka psychologically. Ndio maana unaona wanaume wengi wamekuwa wavivu, wanyonge, sijui hawawezi hata katika hali ya kufanya kazi, majukumu yao ya kawaida hawajiwezi kabisa, wamejikuta ni wana uchovu mwingi sana, ni wanyonge sana wa kufanya hata kazi za kawaida, na hata akili zao, hata kuweka kumbukumbu haziwezi zikahifadhi kumbukumbu kwa sababu akili imevurugika. Mambo mengi hayawezi yakapata nafasi katika akili kwa sababu hizi kemikali ambazo zimehifadhiwa mle ndani zina tabia ya kuharibu homoni na kucontrol akili ya mtu, inakuwa dhaifu ama kudhoofisha, kwa njia nyingine kudhoofisha akili ya mwanadamu ama ya mwanaume. Namba 2, inafanya mwanaume kuwa mnyonge sana. Mwanaume anakuwa mnyonge. Kama umelala na mwanaume usiku, asubuhi yake unaamkia ukiwa mnyonge, hujiwezi. Sijui mgongo, sijui kiuno, unaanza kujinyoosha. Kama vile usiku ulikuwa umelala kuchimba ama kufanya kazi ya koroga, ama ulikuwa shambani usiku, ama ulikuwa unafanya kazi ya kusukuma mkokoteni. Unaona kibarua. Na hapo pengine ulikuwa umeenda hata raundi moja tu basi. Ina tabia hiyo. Namba 3, inapunguza nguvu za kiume. Hapo ndo kuna hatari sasa. Wanaume wengi wanalia nguvu za kiume hamna. Nguvu za umeme zimepotea. Umeme hamna tena. Umeme unawaka, unapoa. Unawaka, unasimika. Leo moja, kesho moja na nusu. Kesho yake nusu moja. Kama ulikuwa unaenda na ngea tatu, unavyoendelea, unavyosonga mbele, unaanza na ngea mbili, mwisho wa siku inabaki moja. Unaitwa upungufu wa nguvu za kiume. Kwa 90% inasababishwa na matumizi ya mpango wa uzazi wa kisasa. Na wanaume wengi wako katika hatari hii, na wengine wameingia katika madhara haya, na wengine hawajui. Ndio maana unaona wanaume wengi unaowaona barabarani sio kwamba kuna nguvu, umeme hamna, lakini hawagundui. Na wengine hata kama wamegundua wameshindwa wafanye nini, kwa sababu pengine pale nyumbani mama ndio kusema. Ukimshauri anasema mimi hakuna, siwezi nikawa na watoto wengi kama panya. Anakuambia hebu muangalie jirani, muangalie fulani, watoto wanafuatana kama nini. Sitaki. Ni heri nikae hivyo kuliko kuwa na watoto wengi. Sasa ni hatari. Kwa hivyo nguvu za kiume, kama wewe ni mwanaume na mke wako ana hiyo sindano na anatumia njia hizo, ujue sasa nguvu za kiume kuisha maneno. Na ikifikia hapo, wanawake wengine wanaanza kulalamika kwamba oh, mume wangu sijui Pengine ana mpango wa kando, siku hizi hawezi, anaenda moja tu, mbili, mwisho wa siku hakuna. Mara nyingine ukimwambia anasema hamna, nimechoka, nimechoka mimi. Unaona? Wengine wamekosa namna. Sasa wewe mwanamke unalalamika hapo wakati matatizo yote yametoka kwako. Kiini cha mambo yote hayo ni wewe. Sasa wewe pengine unjilaumu, badala ya kujilaumu unaanza kumlaumu mwenzi wako wakati wewe ndio umemsababishia matatizo hayo. Kwa hiyo tujiangalie sana na kabisa tumuogope Mungu, kwa sababu tunaambiwa mambo ya dunia hii tujitenge nayo. Tumuombe Mungu ushauri juu ya swala hili, kwa sababu njia hizi mnazoona tunaletewa na wazungu. Wazungu wanapoleta njia hizi, msifikirie kwamba wanatufikiria mema tu. Hamna. Unaweza ukafikiria kwamba wanakushauri ama wanakusaidia. Hawatusaidii lolote. Na kwanza, kitu cha kwanza kabisa, wazungu sana wanaogopa Waafrika kuwa wengi, kwa sababu mkiwa wengi mnaweza mkapindua dunia hii. Sasa wanataka Waafrika idadi yao iwe chini kabisa. Ndio maana wanaleta njia nyingi sana za kupunguza idadi ya watu. Sasa na sisi tunakimbilia mambo yao, mpaka mambo ya kizungu ya kwako huwezi kuyadhamini. Mungu ametoa njia nyingi sana, mbinu nyingi tu ambazo tunaweza tukatumia, lakini kwa sababu hatujiamini sisi wenyewe, tunawategemea watu wa nje ndo watusaidie, ama watu wa nje ndo watuamulie. Mipango yao ndo tunaifuata, mbinu zao ndizo tunatumia sisi. Ina maana hatuna akili, akili yetu imeshindwa kufikiria. Mashauri ya Mungu hatuyapendi, lakini mashauri ya wanadamu ndio tunayopenda kuzingatia sana. Na ujue mwisho wa siku mashauri ya binadamu mwisho wake yanaleta uangamivu. Sasa hiyo ilikuwa ni madhara namba 3, yanapunguza nguvu za kiume. Namba 4, inasababisha magonjwa ya UTI. Magonjwa mengi mnayosikia ya UTI, sijui bakteria, mengi yanasababishwa na matumizi haya ya mipango ya uzazi. Mpango wa uzazi kama unao na unasikia kwamba una sijui UTI, magonjwa kama hayo, hiyo ni njia moja kwa 90% naweza nikasema inasababishwa na matumizi yao ya njia za mpango wa uzazi. Kwa hiyo kama unalalamika sijui UTI, sijui bakteria, kwanza jiangalie. Na hata ukitibiwa, nikuhakikishia kwamba kama unatumia hiyo, hata usisumbuke kutibiwa kwa sababu haitakusaidia. Huwezi ukasaidika kabisa. Kwa hiyo ni njia namba 4, ni madhara ya UTI yanasababishwa na njia hiyo. Hiyo ni namba 4. Namba 5, inaua mbegu za kiume. Kwa hivyo ile sindano ama ile kemikali inapoingia ndani ya mwili wa mwanamke na mwanamume naye anapoingiliana na huyo mwanamke pia, ina maana zile mbegu zake zinaenda kuuliwa mle ndani, haziwezi zikafanya kitu. Hiyo ni athari namba 5. Kwa hiyo mbegu za kiume zinaangamizwa na ile kemikali ambayo inapatikana katika zile njia za kupanga uzazi. Kwa hiyo sasa hayo ni madhara ambayo yanatuathiri sisi wanaume. Kwa hiyo wanaume tuko katika hatari. Sijui Mungu pengine aingilie kati atusaidie, kwa sababu wanawake wa sasa hivi kuwashauri ni vigumu sana. Pengine tumuombe tu Mungu atusaidie. Mungu ndiye atatusaidia hapa, kwa sababu hili jambo limekuwa na utata sana. Unapozungumzia jambo hili ama unapotoa mashauri kama haya, watu wanaanza kulalamika. Sio wengi wanaoyakubali. Na hata ninapotoa video hii, najua kwamba itaumiza watu wengi. Italeta maswali mengi. Lakini kitu ambacho ningependa niwaambie ni kwamba naongea na Wakristo ambao wanamuogopa Mungu na ambao wanasema kwamba sisi ni wafuasi wa Kristo na ni wasafiri kwenda mbinguni. Naongea na mtu ambaye ni msafiri wa kwenda mbinguni. Kama safari yako ni ya kwenda mbinguni, ndugu yangu, naomba ufuatilie haya mambo sana na ujifikirie wewe ni nani kwanza. Na utakapojua kwamba wewe ni nani, basi hautakuwa na maswali mengi. Kwa sababu haya mambo tunayafaa tuyaachie watu wa dunia ambao hawana mahusiano na mbinguni na ambao safari ya mbinguni wameiahirisha. Na kama umeamua kuwa Mkristo, ndugu yangu, nikwambie kuna gharama za Ukristo ambazo jambo la kwanza ni mpaka ukae chini ujipange na ufanye ratiba yako, uone kwamba hii safari nitaiweza, kwa sababu sio kwamba utaruhusiwa kufanya chochote. Kila kitu kikitokea unasema njoo, karibu. Hakuna. Ukiamua kuwa Mkristo wa kweli, mambo mengi itabidi uyaache na ni mpaka ujitoe, na uwe na self control na ujinyime. Utajinyima mambo mengi tu na uwe mwenye kuwa na kiasi. Ndio maana ili jambo ukikaa vizuri na ukilifikiria na ukiamua kuwa na kiasi na ukiamua kujinyima mambo mengi, ili jambo la kuwa na watoto litakuwa rahisi sana kwako, kwa sababu mtakaa chini na mtaelewana na mtu wako na haya mambo mtayaweka yatakuwa sawa, kama nyinyi ni Wakristo. Lakini kama sio Wakristo, basi hapo kutakuwa na mtihani. Kwa hiyo tuende kwa mwanamke, madhara yake kiafya ni nini anapotumia hizi njia za mpango wa uzazi? Kwa sababu hapa ndo kuna hatari. Wanawake wengi mko katika hatari kubwa. Hatari. Haya, hadhari ya kwanza kwa mwanamke anapotumia hizi njia za mpango wa uzazi. Namba moja, anakosa hamu ya tendo la ndoa. Wanawake wengi wengi sana wameingia katika hii hatari sasa. Mwanamke anajisikia kabisa hana hamu ya tendo la ndoa. Hata anapofanya tendo la ndoa na mume wake anafanya tu kwa sababu ni sheria tu, kwa sababu ameolewa. Lakini katika mwili wake hisia haziamki. Hajisikii kufanya hili tendo. Anafanya tu ili mradi. Sasa anapofanya tu ni kama yule hayupo, yupo tena hayupo, jambo kama hilo. Kwa hiyo hiyo ni njia moja ambayo inasababishwa na mpango wa uzazi. Mwanamke anakosa hamu kabisa. Anakosa appetite. Anakosa appetite kabisa. Namba mbili, inashusha homoni, zinashindwa kufanya kazi yake. Homoni ya mwanamke inashuka, inakuwa low. Na ikianza kuwa low, homoni ya mwanamke ikiwa low, hapa unajikuta, ndio maana nakwambia anakosa hamu ya tendo la ndoa, kwa sababu homoni haifanyi kazi yake. Na hapo ikishindwa kufanya kazi yake homoni, ndio huwa ina balance hata period. Na kama imeanza kuwa low, basi hapa ujue kinachofuata ni hatari. Namba tatu, inatengeneza kitu ambacho tunasema ni blood clots. Inatengeneza blood clots. Nikisema hivyo inasababisha maumivu ya mgongo, na ikitengeneza blood clot ndo inapelekea wanawake wengi kusema kwamba kuna maumivu ya kiuno, sijui mgongo, sijui unaumwa huku, hata nikinyanyua ndumu moja la maji najisikia kwamba sijiwezi. Najisikia uchungu huku nyuma, sijui kiuno, sijui wapi. Ni kwa sababu ile damu imegandamana katika mwili, ndio inatengeneza hiyo tunasema ni blood clots, inagandamana. Ndio watu wengi wanasema kwamba ni baridi yabisi ama arthritis, sijui nini, rheumatism, maumivu ya joints ama ya viungio. Kwa hiyo hiyo inasababishwa na ile damu ambayo tumeizuilia haitoki, kwa sababu homoni kama imevurugika, basi inashindwa kucontrol hedhi yako, inakuwa haina mpangilio. Hedhi inakuwa haina mpangilio. Kwa hiyo ile waste, kwa sababu Mungu alipomuumba mwanamke kuna waste ambayo huwa inatakiwa itoke kila baada ya mwezi mmoja, kila baada ya siku ngapi ngapi, mwisho wa mwezi hiyo damu inapaswa iwe inatoka. Lakini naye unapotumia njia za mpango wa uzazi, wengine hawapati. Naye badala yake kama haitoki, basi unafikiria inaenda kufanya nini ndani ya mwili wako? Inaenda inashikamana, inatengeneza hiyo tunasema ni blood clot, waste. Hiyo waste inatengeneza kile tunasema ni lehemu ama cholesterol, bad cholesterol ndani ya mwili wako. Na basi ikishatengeneza hiyo blood clot ama lehemu, ndio inasababisha wanawake wengi unakuta wana tumbo kubwa sana. Tumbo linagawanyika linakuwa kama ni mbili, moja hapa chini, nyingine hapo juu. Sasa mwanamke ameanza kunenepa ghafla, unashindwa huyu nini? Kwa sababu mili inatofautiana kati ya mwanamke na mwingine. Wengine wananenepa, wengine wanakuwa wembamba, wanakonda. Hiyo ni hatari moja. Namba tatu hiyo. Namba nne, inasababisha mvurugiko wa hedhi. Inakosa kuwa na mpangilio au inapotea kabisa. Kwa hiyo namba nne, Inasababisha unakosa kuwa na mpangilio wa hedhi. Kama ilikuwa kawaida yake inapaswa kuwa ya siku mbili tatu, inakatika sasa, inakosa utaratibu. Unaweza ukaipata hata mfululizo. Wengine wanapata hata siku 10, hata siku 10 na kitu hapo. Na kama inakuja mara moja kwa mwezi, inakuja hata mara tatu kwa mwezi, hata mara nne, kitu ambacho sio sawa na sio sahihi kulingana na utaratibu wa mwanamke ama kawaida yao. Kawaida ya mwanamke anastahili kupata hedhi mara moja tu kwa mwezi. Na akipata mara moja kwa mwezi ni kumaanisha ni siku 3 au 4 ukichelewa sana. Lakini unaona kama umeanza kutumia hizi njia za mpango wa uzazi, hedhi inaburugika. Unaweza ukapata hata mara mbili kwa mwezi au mara tatu. Unaona? Kitu ambacho kinaleta usumbufu sana katika ndoa au kwa mwanamke, anakosa kabisa raha. Anakuwa anajisikia vizuri hata akiwa na wanawake wengine huko nje. Hilo ni jambo ambalo linasababishwa na hii njia ya mpango wa uzazi. Na kitu kingine tumesema kwamba wengine wanakosa kupata kabisa, hedhi inapotea, anakuwa haipati. Na wengine wanafurahia hiyo hali, lakini jiulize kwamba kama hedhi yako haipatikani kwa mwezi, jiulize inaenda wapi? Kwa sababu ile damu ni sharti na ni lazima hiyo inatoka kila baada ya mwezi. Sasa jiulize kama haitoki inaenda wapi? Ni kumaanisha hiyo yote imebaki ndani ya mwili wako. Ni kwa mfano, tuseme mtu anakula chakula kila siku, na mnajua kawaida ya mtu kwa jinsi alivyoumbwa, anastahili ya kila leo, kila baada ya masaa mangapi mangapi ni lazima aende pale chooni. Sasa tuseme umekula leo na kesho umekula na kesho kutwa umekula na uendi chooni, kitakachofuata ni nini? Unaona, ni hatari. Ndivyo ilivyo pia na kwa mwanamke. Kama upati hedhi mwezi huu na huo mwezi mwingine na huo mwingine, mwaka mmoja, jiulize kitakachokupata ni nini? Hapo kuna hatari. Kwa hiyo tujiangalie katika jambo hilo. Jambo la tano, hapo ndo sasa kuna madhara makubwa. Inasababisha magonjwa mengi yakiwepo magonjwa ya saratani. Saratani ya kwanza ni saratani ya kizazi ama cervical cancer. Ya pili ni ya breast cancer ama saratani ya matiti. Unaona? Sasa hapo ndo kuna hatari, kwa sababu nilikuambia kwamba tukiamua kupingana na mpango wa Mungu, Mungu mwenyewe atatuachia shetani aweze kutawala maisha yetu na aweze kupigana na sisi, kwa sababu tumeamua kukataa kuongozwa na Mungu. Tumeamua kutumia hizi njia ambazo zimeletwa za kisasa. Sasa Mungu naye amesema sawa, tumieni, lakini mwisho wa siku mtapata madhara yake. Ona sasa yanayoletwa na njia hizi. Wengi sana sana, baadhi yao wanapatwa na kansa ya kizazi na kansa ya matiti, kwa sababu njia ya uzazi, kama ulikataa, ulisema kwamba sitaki kuzaa mtoto. Oh, unaambiwa sasa badala ya kupata mtoto utazaa kansa. Ukasema sitaki kunyonyesha mtoto, badala yake sasa utanyonyesha kansa. Ndio maana unaona hayo magonjwa ama hiyo kansa inalenga njia mbili tu, njia inayoleta mtoto na njia inayonyonyesha mtoto. Si umepingana na mpango wa Mungu? Si unaogopa mtoto? Basi usiogope kansa. Sasa ni juu yako uchague. Uogope mtoto au uogope kansa? Mambo ni mawili. Jambo la mwisho ambalo ningependa tuzungumzie tunapoenda kumaliza ni kwamba ukiendelea sana kutumia hizi njia za mpango wa uzazi, madhara yake tena mwisho wa siku unaweza ukajikuta kwamba hauna nguvu ya kupata mtoto tena. Wengine wanaweza wakapoteza kabisa uwezo wa kupata mimba. Ndio maana unakuta wengi wana matatizo hayo hata sasa hivi tunapoongea. Kuna wale wametafuta mtoto wameshindwa. Baada ya kutumia hizo sindano ama hizo njia za mpango wa uzazi hata kwa miaka 5 au miaka 10, sasa wakasema hii ni nafasi yangu sasa ndo nataka nipate mtoto. Baada ya kujaribu, wamejaribu kwa miaka mingi na imeshindikana. Kwa sababu ile sindano ina tabia ya kuenda kuharibu homoni, na zikisha kuwa low zinashindwa tena kuamka ama kuinuka tena. Hapo ndo unakuta sasa hazina uwezo wa kutungisha mimba.
Ama ile ovary ya mwanamke inashindwa kupevusha mayai. Hapa ndo unakuta sasa mwanamke kupata mimba tena hamna. Sasa ndugu yangu, ushauri wangu ni kwamba kabla hatujafika hapo kwenye hatua hiyo, na kabla hujafika kwenye hatua hiyo ya kukosa mtoto, ni heri kujirekebisha mapema. Kaa chini, ongea na mume wako, ongea na mke wako, mjaribu mtafute namna mtakayosaidiana ili kusudi muweze kuepukana na magonjwa haya. Kwa hiyo maoni yangu ama nia yangu kuleta kipindi hiki na kuleta ushauri huu sio kwamba nawachukia, sipigani na mtu yeyote, sipingani na mpango wowote. Nia yangu ni kusaidia watu wa Mungu waepukane na magonjwa na hatari zingine kama hizo zinazosababishwa na magonjwa hayo ama na matumizi ya vifaa hivyo ambavyo tumetengenezewa na wazungu. Kwa hiyo Mungu wa amani naomba aweze kuwabariki tunapoenda kujiandaa kupingana na mbinu za shetani na tunapoenda kutafuta ushauri wa Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu, ili mwisho wa siku akute watu wakiwa salama na atukute tukiwa na afya njema, ili kusudi tuweze kwenda mbinguni tukiwa na afya nzuri na Mungu wa amani ataweza kutukuzwa. Kwa hiyo ninamalizia nahitimisha na kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31. Wakorintho wa kwanza, ninapoenda kuhitimisha somo letu, Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31 ambayo inasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Mlapo, mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo nasema hivi, mkiamua kufanya jambo lolote, uhakikishe kwamba hilo jambo unalolifanya ni kwa utukufu wa Mungu. Na Bwana wa amani apate kuwabariki sana mpaka siku nyingine, wakati mwingine na katika video nyingine tukutane tena. Mungu awaweke mahali pazuri na awape afya njema mpaka siku ambayo tutakutana tena, na Bwana wa amani apate kuwabariki. Hebu na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ambaye ni mwaminifu kwetu, uliyetupenda hata kabla hatujakupenda, tunapofika hitimisho mwa kipindi hiki, tunaomba uweze kuwa pamoja nasi kama tulivyotangulia kukuomba uwe pamoja nasi tulipokuwa tunaanza, ndivyo pia tunakuomba hata masaa ya kufunga kipindi hiki uweze kuwa pamoja nasi, kamsaidia msikilizaji na mtazamaji ambaye amekuwa akifuatana nasi katika kipindi hiki, aweze kusikia mashauri haya, asianze kulalamika ama kusema kwamba ameonewa, bali aweze kuchukua hatua ya kutafuta namna atakayosaidika na aweze kuzungumza na wewe ili kusudi aweze kupata maarifa juu ya maisha haya. Tunaomba uweze kuwa pamoja nasi hadi mwisho, mpaka siku nyingine tutakapokutana katika video nyingine tena, na ni katika jina la Kristo tumeomba. Amina.